Unaeleza mama mpendwa ambaye umeachwa, ndugu jamaa na marafiki ambao tumeachwa, maana kanisa pia limeachwa na mshiriki wao, lakini pia Tanzania kwa maana ya serikali imeachwa na raia wao, lakini pia ninyi wanahabari mmeachwa na mwenzenu. Sasa lipo neno la faraja kwetu wote kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ameenda kuandaa makao kwa ajili yetu na atarudi tena atatukua kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Kwamba imependeza jinsi gani kupata nafasi ya kuwepo na kushuhudia tukio la kifo hili la mwenzetu Isaac Gamba, liwe ni sehemu ya fundisho.
Viongozi wa dini tunawashukuru sana kanisa la Waadventista wa Sabato. Mimi nimeona misiba hii. Tunapokuwa kwenye msiba wa watu wenye tumaini, msiba umetulia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini tunalo tumaini? Kikubwa tunatafakari safari yetu, sisi tutamaliza namna gani? Kwa hiyo na kama tunaenda hata kwenye nyumba za ibada, ina maana tunatendea haki, kwa sababu tunajua kwamba tumaini tulilonalo siku moja tutakutana na mpendwa wetu.
Nitamkumbuka Mheshimiwa Gamba kwa vitu vingi sana, na pengine nitapenda kuzungumza zaidi kama rafiki pengine kuliko hata Chadema, kwa sababu nilimfahamu Isaac mwaka 99 2000 mwanzoni, na huyu Salum Mwalimu mnayemuona leo hapa na kuika kwake kote, mtu wa kwanza aliyepeleka sauti yangu hewani katika historia yangu ya utangazaji alikuwa ni Isaac Gamba. Na leo ninaposimama mbele ya mwili wake, ninamwahidi kwamba yule Salum aliyemkuza na akamwashia maiki mbele ya Watanzania wamsikie, nitahakikisha kwamba ninaienzi na kuitunza heshima hiyo ya kipekee aliyonijalia katika maisha yangu.
Ndugu zangu, sasa tunaenda katika hatua ya kwenda kuaga, lakini naomba sasa hivi ongeza spidi, ongeza spidi. Mungu anatusaidia, tutamaliza. Ongeza spidi tafadhali. Yesu ni lango la uzima. Naomba tumsaidie tafadhali. Hapo sasa.
Unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, Jehova, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, tukuombapo, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Hezekia alipougua, alikulilia ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana unajibu maombi. Nami leo nakuita Baba, usinifiche uso wako, wagange waliokata tamaa, maana wewe umwaminifu. Haleluya. Unajibu maombi, unajibu maombi, tukuombapo unajibu maombi.
Mimi naitwa Sam Mahela kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC, lakini kabla nilikuwa ITV. Mungu wangu awabariki sana. Asante sana waandishi wa habari wote kutoka TBC, ITV, vyombo vyote, Star TV, Radio Free Africa na wote waliohusika mitandao ya kijamii Global. Asanteni sana Bunda FM, asante sana kwa kweli, tunawashukuru sana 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 na Mungu awabariki sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.